Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha sana katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Trauma TZ ambapo tunajifunza namna gani ya kuutumia ubongo wetu kwa manufaa zaidi. Leo hii naomba tuguse eneo moja la tabia. Katika eneo la tabia tunataka tuzungumze mizizi ya tabia. Mizizi ya tabia. Kumbuka kwamba kama tulivyosema awali, tabia nyingi ambazo watu huwa wanazionyesha mara nyingi huwa ni mwitikio au ni matawi, ambapo ukienda ndani utakuta kuna shina na ukienda ndani zaidi utakuta mizizi. Sasa katika maisha yetu tunapowarekebisha watu maeneo ya kazini, tunapowarekebisha watoto, mara nyingi huwa tunaadhibu tabia. Hata magerezani ukiangalia wale waliofungwa wengi waliadhibiwa tabia kwamba umeiba kitu hichi ukafungwa. Je, ulienda nyuma ya tabia ujue kwa nini anafanya hicho? Ukienda nyuma ya matawi ambayo ni ile tabia inayoonekana juu, utakuta kuna mambo mazito ambayo mengine ungeweza hata kububujika machozi kwamba huyu mtu ishu sio alichokifanya, ishu sio ana kipi kibaya, bali ni kile kilichomtokea. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza akafanya tabia fulani, lakini kumbe hiyo tabia hata yeye mwenyewe sio kana kwamba amependa kuifanya. Kwa hiyo ni muhimu, tunataka twende, unajuaje kwenda mzizi wa tabia? Kwa hiyo cha kwanza kumbuka kwamba kile kinachoonekanaga, zile tabia zisizofaa, kumbuka kwamba yale ni matawi. Sasa kutoka kwenye tawi unaenda kwenye shina, na kwenye shina unaenda kwenye mizizi. Hasa mizizi, mara nyingi wewe na mimi ni mashahidi kwamba mizizi huwa haionekani juu ya ardhi. Mizizi lazima uchimbue chini. Unapochimbua chini, na hapo lazima utatumia nguvu, uwekezaji wa muda, hata saa nyingine rasilimali, ambapo wazazi wengi na watu wengi tunaowanidhamisha watu huwa tunakwepa hilo jukumu. Lakini hilo jukumu ni la muhimu sana sana sana, kwa sababu tabia yoyote ni mawasiliano, ni mawasiliano. Sasa naomba niguse, ukishafika kule kwenye mzizi, tabia yoyote ukiona juu inashamiri, rudi chini kwenye mizizi. Kuna vitu vya muhimu ambavyo utavigundua ambavyo nataka nikuorodheshe ili uvijue. Cha kwanza, ukienda kwenye mzizi, tabia yoyote, utakuta kuna mahitaji ambayo hayajatimizwa. Kuna mtu labda alikuwa anahitaji hitaji fulani, au mtoto anahitaji hitaji fulani, umtimizii. Akienda kwa mwalimu pia hatimiziwi, akienda wapi hatimiziwi. Ile huwa inazaa tabia fulani. Hivi chukua mfano, kwa mfano, nyumba ambayo ina nyama nyingi za kila aina, mtoto anaweza akala nyama anayotaka. Hivi kweli mtoto anaweza kajenga tabia ya kudokoa nyama? Anaweza. Au nyumbani kuna juisi ya kutosha, mtoto anaweza akaingia kweli kwenda kuiba juisi? Ukiona inaenda hali hiyo, ujue kwamba saa nyingine kuna mahitaji ambayo hayajatimizwa ambayo yanapelekea aidha mtoto au mtu mzima aonyeshe tabia fulani. Lakini kingine, ukiona tabia yoyote, tambua kwamba kuna stadi ambayo huyo mtoto au huyo mtu hajaifikia. Kumbuka katika jamii yetu watu walioishi katika mazingira ambayo yana trauma, ambayo yana msongo sumu uliozidi, lakini pia ambayo yana kashikashi zile wakati wa miaka ile ya mwanzo, huwa wanakuwa wamekuwa miaka lakini akili iko nyuma. Kwa hiyo sasa, kwa sababu akili iko nyuma, wamekuwa miaka, stadi nyingi ambazo walipaswa wawe nazo huwa wanakuwa hawana. Kwa hiyo unaweza ukadhani mbona huyu ana miaka hii, kwa nini anafanya kitu kama hichi? Mbona huyo mzee tu, mbona huyu nini, mbona anafanya vitu vya kitoto? Yaani pale ndio ukuaji wake au maendeleo yake yalipo. Huku ilipoenda ni miaka tu. Kumbuka ni kama gari ambalo lilikuwa kwenye tope, hata alizungushe tairi muda gani na lingine lililokuwa kwenye lami, utakuta kwenye lami muda ule ule liko mbali sana, wakati ile lingine liko pale pale linatafuta namna ya kujikwamua. Ndivyo walivyo watu wengi waliokulia mazingira magumu na ya umaskini kama haya ya kwetu ambayo tunaishi sisi. Kwa hiyo kumbuka, lazima huyo mtu atakuwa kuna stadi fulani ambayo hana. Kwa hiyo hiyo nyaya haipo kwenye ubongo, ndio maana anafanya ile tabia. Lingine pia, kwa nini ukichimba chini utapata vitu vizuri? Utagundua kwamba kuna matatizo ambayo hayajatatuliwa. Watu wengi tabia wanayoonyesha huku juu, ukirudi chini, kuna wengine matatizo ya kutatuliwa tangu walipokuwa tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo mama alikuwa anapata kitu tunasema maternal stress, msongo uliokithiri.
Alipozaliwa tena akakutana na kashikashi, amekuwa amekutana na kashikashi, hadi unakutana naye leo, huyo mtu kashapita mambo mengi. Yaani ingekuwa lugha ya kawaida tungesema huyo ni nani? Ni askari au shujaa ambaye amejeruhiwa. Na siku moja nitaeleza hii dhana vizuri ya askari aliyejeruhiwa au shujaa aliyejeruhiwa. Kwa sababu nini? Amesumbuliwa na masumbufu mengi. Kwa hiyo matatizo ambayo hajatatuliwa, au kama una tabia ya kuahirisha tabia, mtu anasema hivi unaahirisha, mtu anasema hivi unaahirisha, lile tatizo linaendelea kujenga shida ndani ya ubongo wa yule mtu. Kwa hiyo mwishoni unakuta anakuja kufanya maamuzi ya kuonyesha tabia fulani ambayo unakuta inaleta shida. Lakini pia ukienda chini kwenye mizizi utagundua kwamba kuna namna ya kuamini vitu ambavyo hivyo vitu vimemsababishia kikwazo huyu mtu hadi kapelekea kuonyesha tabia fulani. Kwamba kwenye jamii kuna mifumo ya kitabia ambayo tumeiandaa, maelekezo, imani, hivyo vitu saa nyingine vinapomkwaza mtu au vinapopingana na maendeleo ya ubongo vinapelekea yule mtu kuleta tabia isiyostahili. Au mtoto anataka kusema lakini wewe unasema nyamaza, umeweka utaratibu wa kunyamaza, sijui hichi hivi, hizo ambazo kanuni na sheria au imani zisizozingatia misingi ya ukuaji zinamwathiri pia nani? Yule mtoto au mtu mzima. Mwingine pia ukienda kule kwenye mizizi utagundua kuna vikwazo vya kimfumo. Kuna vikwazo vya kimfumo ambavyo vinamfanya mtu aingie katika tabia fulani ambayo huenda hata hakuipenda au hakuwa tayari, ila vile vikwazo vinasababisha huyu mtu aanze kufanya tabia. Sasa vikwazo viko vingi, vinaweza vikawa vya kiuchumi, vya kijamii, vya kikazi, mazingira hafifu ya ukuaji, huduma zisizostahili, mahitaji ya mtu. Hayo yote yanapomtokea mtu yanamwathiri na hivyo anapata shida na anaonyesha tabia fulani. Sasa kumbuka, mtu anaweza akaonyesha tabia ambayo haiendani moja kwa moja na tendo alilotendewa, ila ule unakuwa ni mwitikio wake wa kujihami ili aendelee kuwa salama. Kwa hiyo katika hali hiyo unaikuta huifurahii ile tabia, au anaweza, yani unaweza kukuta mtu akawa mlevi, lakini kumbe shida ni nini? Bosi wake anamsumbua ofisini, anampa kazi, kwa hiyo yuko frustrated, ana changamoto ya stress. Kwa hiyo namna yake ya kukabiliana naye, anaamua anywe pombe, afu anakuwa mlevi, au mwingine anaenda kuvuta sigara, au mwingine anaanza kubeti, au mwingine anafanya tabia mbalimbali ambazo hazikubaliki katika jamii. Kumbe shida ni nini? Mizizi. Kwa hiyo mtu makini ataenda kwenye mizizi, na hapa ndipo umuhimu wa wewe kujua mizizi ya tabia, kwamba tabia yoyote ina mizizi, haipo yenyewe. Ukitaka kuishughulikia tabia, nenda kwenye mizizi, iwe katika ngazi yoyote, awe ni mtoto awe mtu mzima, tabia yoyote inashughulikiwa mizizi. Asante sana kwa kunisikiliza. Bila shaka utachukua hatua ili uone namna gani jambo lolote likitokea maishani unaenda kuangalia mzizi. Uwe wewe mwenyewe unafanya tabia ambayo hukuipenda au wanaokuzunguka, utaenda wapi? Kwenye mizizi ya tabia. Asante sana.